Sema ni shida yenu.
Shida yetu mganga.
Sema shida yako.
Shida yangu nimemleta Agnes. Nyota ing'ae, awe star mtu maarufu sana, mwigizaji mkubwa hapa Tanzania mpaka Marekani apostiwe na Chris Brown. Yaani tumeambiwa ndio mganga wa Diamond.
Aswa. Aswa. Mimi ndo nafanya kila kitu. Yeyote unayemwona star lazima apite hapa. Wote hao wanaotamba kwenye mitandao ya kijamii mimi ndo nafanya kila kitu.
Tusaidie. Tusaidie, Tusaidie.
Uko tayari? Tuone. Hamna shida.
Hana shida.
Hamna shida. Hii safi kabisa. Hebu tuone.
Aki unakuwa maarufu?
Mama, umefika mjini. Umefika mjini na kuhakikishia. Sema tawile. Sema tawile. Sema tawile. Sasa bila kupoteza muda. Bila kupoteza muda. Kiti mmemletea zawadi gani? Kiti mmemletea nini?
Kuku huyu hapa ni mzima kabisa huyu hapa.
Hebu tumuone.
Ana kilo.
Sio broiler huyu.
Huyu kienyeji kabisa ametoka Kigoma.
Sio kuku wa kisasa maana siku hizi kila kitu ni broiler tu. Hata ukinunua boga linakuwa ni broiler.
Ushikie. Unamuona kuna broiler na mguu umekomaa hivi.
Kweli. Huyu ni wa kienyeji huyu. Anafaa kwa tiba na kuhakikishia ndani ya masaa 24. So Chris Brown tu atakuposti kila mtu unayemjua wewe maarufu.
Asante.
Wakina Rihanna, wakina 50 Cent, wakina Bob Marley wote. Taja msanii mwingine ambaye labda nimemsahau. Nani unataka uwe mfano wa nani? Sema wewe.
Mwambie.
Sema wewe, hapana kuogopa. Diamond mtoto mdogo tu ametoka juzi hapa na amenidhulumu, ameniletea mimi shilingi 40,000 nampa ustaa yule Diamond. Si ndio huyo Chibu Dangote, na anatamba kwenye mitandao kwamba atashuka labda Mungu atakaposema, na kuhakikishia Diamond mimi ndio nilompeleka mjini na nitampoteza.
Tusaidie sasa.
Sawa, hamna shida. Subiri kidogo. Usiwe na haraka, najua anachokifanya. Kiti atazungumza naye huyu binti bila shida yoyote.
Sawa.
Utamwambia Kiti, nitapokuwa napandisha utakuwa unasema wewe na Kiti. Sema tawile. Halo. Nasema hivi, habari za hayo maharage mwaga kabisa. Hakikisha unamwaga maharage, unapika maharage. Mimi nimekwambia ninapotoka nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Siwezi kula maharage mimi. Wasanii wakubwa nahangaikia mimi maisha yao na kuwa mastaa. Leo hii nile maharage. Mwaga kabisa hapo.
Mizimu.
Vitu vingine vyote mimi nitamaliza ndani ya dakika 5.
Mizimu inapigiwa simu.
Subiri kwanza, huku kuna kupeleka wapi? Mbona unapiga mizimu yetu wasipike maharage?
Wewe mbona unataka kuwa star, hutaki kuwa star? Mimi nimepiga huko, najua mimi nimempigia nani.
Yaani mizimu ndio ameipigia.
Hujasema hata na Kiti shida zako.
Mizimu ndio ameipigia simu.
Nyinyi mnatakiwa msubiri.
Dada, Ngapi umeshawahi kupeleka kuku kanisani?
Subiri.
Si bora tumupeleke kwa mchungaji, aliona mchungaji au na mzee wa kanisa.
Ona huyu ana kimbelembele.
Baraka zaidi.
Tulia sasa nikuonyeshe maajabu. Leta huyo kuku.
Ngoja
Leta nimpe Kiti.
Dada, Tuna
Kiti gani?
Sema shida zako sasa kwa Kiti wewe. Sema shida zako kwa Kiti. Acha kufunua wewe.
Dada, tunatapeliwa. Ili kidude si kama kile cha pili.
Kwa kweli huyu ndio Kiti mwenyewe.
Wewe unaonekana hutaki kuwa star wewe.
We, huyu ndio Kiti, ndio alikuwa anampigia simu.
Huyo ni Kiti, unamwambia matatizo yako.
Asipike maharage.
Huyu unamwambia matatizo yako ndio tunayatatua. Mbona nyinyi hamuelewi?
Hiki si kimdoli na nyumbani tunacho cha pili jamani hiki.
Vinaweza vikawa vinafanania tu. Huyu acheni masiara nyinyi mfunike.
Ah, wewe Wewe ni tapeli bana. Aki tuondoke bana.
Hebu leteni huyo kuku muende naye wapi?
Wewe kuku acha.
Kinachoenda kwa mganga akirudi nyinyi. Acheni wewe, mimi nishampigia simu mke wangu.
Wewe mganga toka hapa.
Hebu Acheni ujinga.
Toka hapa.
Acheni ujinga.
Wewe mganga gani?
Nitawageuza nyinyi kunguru.
Kunguru wa nyoko.
Kwanza kuku mwenyewe mweusi hafai hata kwa dawa huyo.
Toka hapa.
Mnaleta ujinga, mnamdharau Kiti hapa. Mimi mwenyewe nina shida eti. Nataka kuwa star kama Diamond aniposti. Atakuposti bibi yako, unaleta ujinga hapa.
Mganga alikuwa anataka mtutapeli.
Mshenzi wa tabia yule.
Cha tumbo.
Eh?
Cha tumbo.
Sasa kuka.
Eh.
Aki.
Cha tumbo.
Aki.